Karibuni waandishi wa habari kwenye press conference yetu fupi kabisa ikiwa na maelezo machache kuelekea kile ambacho watu wengi wanakifahamu. Kimsingi tumekutania hapa kwa ajili ya mambo makubwa mawili ama matatu. Jambo kubwa na namba moja ni kuelekea mchezo wetu wa Ligi Kuu Tanzania Bara, mchezo ambao utapigwa tarehe 22 mwezi wa 11 mwaka 2024. Hakuna asiyejua ubora wa Simba, hakuna asiyejua Simba saizi wako wapi na wanafanya nini kwa maana ya kwenye ligi, msimamo na vitu vingine kama hivyo. Hakuna asiyejua thamani na ubora wa benchi lao la ufundi. Kila mmoja hapa na watu wengine wanafahamu ubora na ukubwa wa klabu ya Simba na fomu ambao wako nayo. Hayo yote hayatoshi kutufanya Pamba Jiji twende kinyonge kwenye mchezo wa tarehe 22 mwezi wa 11. Ni mechi ngumu, tunacheza dhidi ya timu kubwa na iliyo kwenye ubora mkubwa, lakini Pamba hatuwezi kwenda kinyonge kwenye huo mchezo. Ndio maana sasa kuelekea kwenye huo mchezo tukasema iko haja ya kutengeneza kauli mbiu kuelekea kwenye huo mchezo. Tukaja na kauli mbiu ambayo inasema tutaheshimiana. Kwa hiyo tarehe 22 mwezi wa 11 pale CCM Kirumba ni siku ambayo tunaamini sisi kama Pamba Jiji ni siku ya kuheshimiana. Pamoja na ubora wote ambao nimetoka kuzungumza kuhusiana na ambao tunaenda kucheza nao, lakini bado tunaamini tuna timu nzuri, tuna benchi bora la ufundi, management kuanzia kwa mlezi wetu Saidi Mtanda mpaka kuja kwa mkurugenzi wa halmashauri ya jiji la Mwanza Kiomoni Kibamba, mwenyekiti wetu wa timu Biko Kotecha, hawa wote wanafanya kazi yao vizuri. Ndio maana tunasema tuna uhakika kwamba tarehe 22 mwezi wa 11 ni siku ya kuheshimiana na tutaheshimiana kweli. Msafiri hapa alikuwa ananiuliza, alikuwa anategemea kutane na bango moja kwa moja limeandikwa tutaheshimiana. Lipo. Lipo, na ndio maana nikasema hatuna sababu yoyote ya kwenda kinyonge kwenye hii mechi. Maandalizi nje ya kiwanja hasa eneo la idara ya habari yameanza rasmi leo kuelekea kwenye huo mchezo. Tutafanya kila ambalo tunaliweza kwenye idara yetu kuhakikisha tunapata watu na watu wanakuja kutizama kwenye hiyo mechi. Lakini hakuna sehemu yoyote ambayo tutaivunjia heshima Simba Sport Club, hakuna sehemu yoyote ambayo tutawadharau Simba Sport Club wala kuwakejeli. Sisi tunafanya kwa ajili ya klabu yetu na si jambo lingine lolote. Ndio maana naendelea kusema kauli mbiu yetu kuelekea kwenye mchezo dhidi ya Simba ni tutaheshimiana. Viingilio kuelekea kwenye huo mchezo dhidi ya Simba ambao unacheza tarehe 22 mwezi wa 11 kama nilivyotoka kuzungumza hapo awali, ni viingilio rafiki kutokana na hadhi ya mchezo wenyewe. Pamba ni miongoni mwa timu kubwa, Simba ni timu kubwa na wana historia kubwa kama tulivyo sisi kwenye mpira wa Tanzania. Hilo wala halina jambo lolote la kuweza kubishana. VIPA itakuwa ni shilingi 30,000. VIPB itakuwa ni shilingi 20,000 na mzunguko itakuwa ni shilingi 5,000. Kwa hiyo hivyo ndivyo viingilio kuelekea kwenye mchezo wetu unaofuata wa tarehe 22 mwezi wa 11. Viingilio rafiki kabisa. Tiketi zinapatikana wapi? Hili ni swali ambalo kila mmoja anaweza akawa na hamu ya kuweza kujiuliza. Kulingana na muda na interval ya mchezo kutokea leo kwenda siku ya mchezo, vituo vitakuwa pale TTCL ambapo mara zote tumekuwa tunaenda tunakatisha tiketi, kwa hiyo tiketi zitakuwa pale, lakini pia uwanja wa CCM Kirumba kutakuwa pia kuna kituo pale. Halmashauri ya jiji la Mwanza pale pia tiketi zitapatikana. Hivi vituo ambavyo nimetoka kuvitaja hapa na vingine kama vitaongezeka tutavitaja, vitaanza kufanya kazi tarehe 20, lakini Kuanzia kesho gari letu la matangazo kwa maana ya PA litapita barabarani likiwa lina tiketi hizi. Kwa hiyo baadhi ya mitaa tutakuwa tukiendelea tukienda kuzungumza, tunasimamisha gari letu, watu wananunua tiketi, zote zitakuwepo kwenye gari. Kwa hiyo ni sehemu nyingine pia kuwarahisishia. Kwa hiyo mtu labda yuko zake Igoma, yuko sijui Buhongwa wapi, hii gari ambayo nimetoka kuizungumza itaanza kazi kesho, hayo maeneo yote gari itafika, na sio kwa ukimya, kwa kutangaza kabisa, kwa watasikia watu watanunua tiketi huko. Lakini vituo ambavyo nimetoka kuvitangaza hapo awali, hivi vituo vitaanza kufanya kazi kuanzia tarehe 20, kuanzia saa 2 asubuhi. Kwa hiyo ieleweke hivyo. Mbali na hilo, kuelekea kwenye huo mchezo, kwenye akaunti yetu ya Instagram sio kuzitambulisha, I mean jezi hazikuwepo kwa ajili ya mashabiki. Jezi tulizindua lakini hazikuwepo kwa ajili ya mashabiki kwa wingi huo. Sasa ni rasmi kama ambavyo umeona tumetangaza, jezi zetu zipo sasa rasmi na zinapatikana kwa thamani ya shilingi 30,000. Rangi zetu ni tatu kwa maana ya kijani, nyeupe na blue. Mara zote huwa tunasema Pamba Jiji hatujawahi kuwa na jezi, sisi huwa tuna mtoko. Kwa hiyo ukivaa hizi ambazo wenyewe mnaziita jezi ambazo sisi tunaziita ni mtoko, utaona utofauti kati ya hiki ambacho nakizungumza na jezi zingine ambazo timu nyingine wanavaa. Kwa hiyo Pamba Jiji mara zote huwa tuna mtoko, alafu timu nyingine wao waga wanavaa jezi. Kwa hiyo kimsingi mambo makubwa matatu ambayo nitaka niyawasilishe kwenu ni hayo, kwa maana ya kuambia mchezo wetu unaofuata, lakini pia viingilio kuelekea kwenye mchezo huo husika, bila kusahau tiketi zinapatikana wapi. Lakini naendelea kuwasisitiza kesho mapema kabisa gari la matangazo litaanza kupita maeneo mbalimbali ya jiji la Mwanza. Ndani ya hilo gari kutakuwa kuna jezi, lakini pia kutakuwa kuna tiketi. Kwa hiyo ukiliona hilo gari natoka, tunasimama vituo mbalimbali, labda sijui Sahara wapi, tutatoa utaratibu kwamba tuko wapi na tutakuwa tukitangaza. Kwa hiyo gari likisimama, una access ya kununua tiketi hapo hapo kuelekea kwenye mchezo dhidi ya Simba, lakini pia una access ya kununua jezi itakuwepo kwenye hiyo gari la matangazo kuanzia kesho.
Kanda ya Ziwa, Kati na Tanzania nzima, mko tayari kubrandi biashara zenu? Ndio wajumbe, hebu niazimeni sikio hapa. Biashara ni zaidi ya kuwa na duka, bidhaa, huduma, kampuni ama ofisi ya kufanyia biashara zenu. Nimewachanganya eh? Biashara ni branding. Yaani nikifikiria manunuzi au bidhaa, basi kichwani kuwe na jina la bidhaa yako ama kampuni yako. Hii ni moja ya sehemu za branding, na kazi hiyo tuachie sisi. VOT Media tupo kwa ajili ya kubrandi biashara yako. Tunatengeneza matangazo ya sauti na video ya kipekee yatakayomfikia mlengwa wako. Tuna design mabango, light box, roll up banner, car branding, t-shirt printing, name tag, posters, flyer, company profile, documentary za video na sauti. Sijasahau kuandaa muziki na mambo mengine mengi. Wajumbe, hutojutia kutangaza nasi, hutojutia kutuchagua VOT Media Mwanza. Huduma zetu ni za ubora na zenye viwango vya kimataifa. Tunapatikana Rose, barabara ya kuelekea chuoni Sauti, Nyegezi Kona, jijini Mwanza. Kwa maelezo zaidi, wasiliana nasi kupitia simu namba 0754715376 na simu namba 0765883202. VOT Media, tumechangamka.